Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita sana na habari zinazoelekea mashariki mwa nchi kutokana na machafuko ya vita vilivyosababishwa na nchi ya Rwanda kupitia M23 AFC. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hatukomee hapo, tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Agosti 13 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika yale tuliyokuandalia kwenye matangazo yetu ya usiku ni kwamba nchi ya Marekani imeiwekea vikwazo mitandao ya uchimbaji madini inayohusisha makundi yanayoshikilia silaha haramu, wakitaja hapa M23 kama vile Pareco. Duru hizo zasema, mtazamaji pia msikilizaji, Pareco ambayo yatajwa kwamba ilikuwa ikimiliki migodi ya Rubaya. Ikumbukwe hapa kwamba tayari migodi hiyo imemilikiwa na M23 na washirika wao. Ni hayo tunayoandalia wakati kama huu, ila na kuomba usiondoke kabla huja subscribe, na muda kama huu tafadhali usikose kusubscribe wewe ambaye haujajiabone bado, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali mlipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na unapo subscribe utakuwa wa kwanza miongoni mwa watu wa kwanza watakaokuwa wakipata habari zetu mara tunapokwenda hewani. Na bila ya kupoteza muda, mtazamaji pia msikilizaji, hebu tega sikio tuandamane pamoja. Nchi ya Marekani imeiwekea vikwazo mitandao ya uchimbaji madini inayohusisha makundi yanayoshikilia silaha haramu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yakitajwa hapa makundi ya M23 kama vile Pareco. Jumatano hii ya tarehe Agosti 13 mwaka wa 2025, nchi ya Marekani huko Washington DC kupitia idara yake ya hazina ilitangaza msururu wa vikwazo vya kiuchumi vilivyolengwa dhidi ya mashirika yanayojihusisha na biashara haramu ya madini muhimu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na yale yanayohusishwa na kundi la wapiganaji wa M23. Katika taarifa rasmi, ofisi ya udhibiti wa mali za kigeni OFAC ilisema kuwa hatua hizi ni sehemu ya mkakati unaolenga kuzoofisha makundi yenye silaha yanayochochea haswa machafuko ya muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni zaidi ya miongo 3 hivi sasa, eneo ambalo kwa miaka mingi limekumbwa na ghasia kali zinazochangiwa hivi karibuni na kusonga mbele kwa M23, RDF, jeshi la Rwanda kama vile AFC, ambayo kulingana na Washington DC inaungwa mkono kijeshi na nchi ya Rwanda. Nimetangulia kusema hapo. Vikwazo hivyo vinalenga moja kwa moja mtandao unaojihusisha na shughuli za uchimbaji madini haramu katika eneo la Rubaya, yaani migodi ya Rubaya, eneo la kimkakati linalojulikana kwa rasilimali zake za madini ya mkaa inayoitwa coltan na madini mengine muhimu kwa tasnia ya kielektroniki duniani. Yaani ni madini ya hayo ya coltan inayozalisha vifaa vya kielektroniki na mambo mengine kadha wa kadha. Hazina ya Marekani inasisitiza kuwa mapato yanayotokana na unyonyaji na uporaji wa migodi hii yanayotumika kufadhili mashambulizi ya kijeshi ya M23 na kuimarisha udhibiti wa maeneo wanayoikalia. Mbali na vikundi vyenye silaha, kampuni kadhaa zilizoko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Uchina pia ziko kwenye orodha iliyoidhinishwa na OFAC.
Wote hao wanatuhumiwa kusafirishwa madini kutoka maeneo yenye migogoro, hasa kupitia nchi ya Rwanda hadi katika masoko ya kimataifa. Vikwazo hivi vinalenga kukausha vyanzo vya ufadhili wa vikundi vilivyojihami ambazo kutatiza misururu ya ugavi haramu na kuunga mkono juhudi za amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema msemaji wa hazina ya fedha ya Marekani. Hali ya kibinadamu inaripotiwa kuwa mbaya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelfu ya raia wameuawa na zaidi ya watu milioni 1 wamekimbia makazi yao katika miezi ya hivi karibuni, kulingana na taarifa na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Kupitia taarifa zilizotolewa kama vile kumbukumbu, ni kwamba miongoni mwa watu milioni 3 waliokimbia machafuko ya M23 mkoani Kivu ya Kaskazini, tayari milioni 2 wameisharudi na milioni 1 bado wangali maeneo walikokimbia au kukimbilia kwa ajili ya kutafuta kunusurisha maisha yao. Na ni kufikia hapo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, sina cha ziada. Ni yayo tumekuandalia usiku wa leo, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, tafadhali usiondoke ikiwa hauja subscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi, haswa unaposubscribe. Bila shaka utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza watakaokuwa wakipata habari zetu mapema mara tunapopanda hewani. Acha nikushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.